Hudhuria sherehe zaidi ya miaka miwili mitatu kama hizi, lakini niweze kukiri wazi kwamba hafla ya mwaka huu imekuwa ni nzuri zaidi kuliko miaka iliyopita. Hafla ya mwaka huu imehudhuriwa na wadau wengi wa sekta binafsi. Manake nini? Manake mahusiano kati yetu pamoja na Mamlaka Mapato Tanzania yanazidi kuimarika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo kwa mkoa wa Mbeya, napenda nishukuru kwamba uongozi wa Mamlaka Mapato kwa ukaribu kabisa wamezidi kuweka elimu ya mlipa kodi kwa wadau wote wa sekta binafsi. Na kwa heshima TCCIA imeweza kukasimiwa majukumu ya kushirikiana na Mamlaka Mapato Tanzania katika kuhakikisha kwamba elimu ya mlipa kodi inakwenda mpaka katika ngazi ya chini kabisa ambayo ina wajasiriamali wapya. Na sisi kwa kuungana pamoja na taasisi nyingine za sekta binafsi kama JWT, kama Chemba ya Biashara ya Wanawake, tutafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba kila mdau wa sekta binafsi anaelewa jukumu lake la kulipa kodi ili tuweze kujenga uchumi wa nchi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka michache tumeona usikivu wa Mamlaka Mapato Tanzania, tumeona kero zikipungua kutoka kwa wafanyabiashara juu ya maofisa wa Mamlaka Mapato Tanzania, lakini kubwa zaidi tumeona kwamba hata zile changamoto kubwa za ulipaji wa penalties zimekuwa zikiongeleka, na sasa hivi tunaongea kama watu wa familia moja. Kwa namna ya kipekee naomba nishukuru Mamlaka ya Mapato Tanzania, nishukuru serikali kwamba mmeendelea kuwa walezi wazuri.
Walipa kodi, mabibi na mabwana, pia watu wa vyombo vya habari, kipekee tuna kila sababu za kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi ya jioni ya leo au usiku wa leo kuwepo kwenye ukumbi huu wa Eden. Tuna kila sababu. Kwa jina mimi naitwa Charles White Sionga, nimeongozana na uongozi wa mkoa wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mbeya, makamu mwenyekiti, katibu na naibu katibu wilaya ya Mbeya. Kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, kuona ni vema tukashiriki pamoja jioni ya leo kwenye ukumbi huu kwa ajili ya kuweza kufurahia kazi nzuri ambayo inaendelea mbele yetu ya kulipa kodi. Kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, amekuwa msaada mkubwa sana akisikiliza mambo mengi ukishirikiana naye mkuu wa mkoa pamoja na uongozi mzima. Tunawashukuru sana, mmefanya mazingira kuwa rafiki kwa ajili ya biashara zetu. Zamani ilikuwa ni ngumu sana kukaa pamoja tukafanya sherehe kama hii au tukazungumza, lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi sana. TRA na wafanyabiashara wamekuwa marafiki wakubwa, tunakaa tunazungumza na kuweza kuzipunguza changamoto, japo changamoto huwezi ukazimaliza, lakini kwa sehemu huwa tunazipunguza. Kipekee ni shukrani za kipekee sana kwa mama yetu mpendwa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan, amekuwa akitusikiliza sana. Tumekuwa tukifanya vikao mbalimbali vya kitaifa na mkoa tukizungumza habari ya kulipa kodi. Tunaahidi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mbeya kuwa tutatoa ushirikiano mkubwa kwa meneja wetu Shabani Msibu. Amekuwa na uweredi mkubwa sana kwa ajili ya kazi aliyopewa. Viatu alivyovaa vinamtosha kabisa.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi mtendaji wa Fundi Kinara Limited. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam. Tunakukaribisha wewe fundi ambaye unatafuta kazi, lakini pia Mtanzania ambaye hujui upate wapi fundi. Sisi kazi yetu kubwa, tumeangalia changamoto kubwa kwenye jamii. Moja, unakuta pengine una ujenzi, hujui nipate wapi fundi mzuri. Na fundi mzuri ni yule ambaye moja ni mwaminifu, mbili amefanya kazi Kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunakaribisha mafundi wote mjisajili Fundi Kinara Limited, lakini pia Mtanzania ambaye unahitaji fundi, iwe ufundi wa ujenzi wa nyumba, iwe awe fundi bomba, fundi AC, fundi wa kutengeneza pengine bustani yako, fundi wa kutengeneza gari, sisi tunakutafutia fundi na tunasimamia kazi yako. Karibuni sana.